Vipi mwanamichezo, hizi ni update za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Usiku wa manane, makocha wa klabu ya Simba akiongozwa na kocha mkuu Abdelhak Benchikha amewasili katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kila mmoja anafahamu hilo, na tayari kocha huyo amewasili na benchi lake la ufundi, kwa maana amewasili na kocha msaidizi, lakini pia kocha wa viungo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Wametoa makocha watatu usiku wa manane katika ardhi ya Tanzania. Sasa huu ndio wasifu wa kocha Farid Zemit, kocha msaidizi wa Simba Sport Club, ikiwa Abdelhak Benchikha, kila mmoja anafahamu historia na makubwa aliyoyafanya. Wengi wangependa kufahamu Farid Zemit ni nani, amewahi kuhudumu katika vilabu gani, amewahi kuwa kocha mkuu, amewahi kuwa kocha msaidizi katika timu gani, na huu ndio wasifu wake. Farid Zemit ni kocha msaidizi kwa Simba, amezaliwa Januari 4 mwaka 1961. Umri wake kwa hivi sasa ni umri wa miaka 62. Ni raia wa Algeria. Anapenda sana kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Na hizi ni timu alizowahi kufundisha kabla ya kutua kazi Simba Sport Club akiwa chini ya Abdelhak Benchikha. Farid Zemit safari yake ya ukocha ilianzia pale Algeria ambapo alianza kuitumikia timu ya Nahussein Dey akiwa kama kocha msaidizi. Mara baada ya hapo kwa msimu wa 2006 hadi 2007 akihudumu kama kocha msaidizi wa kikosi hicho. Baadaye wakambadilishia majukumu na kumfanya mlezi wa timu kwa maana caretaker manager. Baada ya hapo pia wakaja wakampandisha akawa kocha mkuu wa kikosi cha Nahussein Dey ya Algeria hadi msimu wa 2008. Baada ya kuwa safari yake imetamatika ndani ya kikosi hicho cha Nahussein Dey ya Algeria, msimu wa 2008 hadi 2009 akajiunga na JSM Cheranga akiwa kama kocha mkuu inayoshiriki ligi kuu ya Algeria. Msimu wa 2008 2009 alijiunga na kikosi cha JSM Cheranga akiwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Baada ya hapo msimu wa 2012 13 akajiunga kama caretaker manager, kwa maana meneja mlezi ndani ya kikosi cha MC Alger. Wengi wanaifahamu hii timu kutoka Algeria, lakini ikumbukwe kwenye msimu wa 2010 hadi 2011 alikaa bila timu. Alafu akarejea tena kwenye majukumu ya kazi 2012 13 akiwa kama meneja mlezi wa MC Alger. Akaenda tena USMMH Hadjout ya Algeria akiwa kama kocha mkuu msimu wa 2013 14 mpaka 2015 alipomaliza mkataba wake ndani ya USMM Hadjout akiwa kocha mkuu. Akarejea kwenye kikosi cha RC Aba akiwa kocha mkuu msimu wa 2016 17. Baada ya hapo tena akaondoka akarejea USM Blida akiwa kocha mkuu msimu wa 2017 hadi msimu wa 2018. Baada ya hapo akarudi tena katika kikosi cha USM Alger msimu wa 2019 2020 akiwa assistant manager, kwa maana ya kocha msaidizi ndani ya USM Alger. Lakini pia msimu wa 2022 Disemba 20 hadi 2023 Februari 6 akarejea kwenye kikosi cha RC Kouba akiwa kocha mkuu baada ya kutoka USM Alger, kutoka kuwa kocha msaidizi akapanda kwenda kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi cha RC Kouba msimu wa 2022 22 23 ambapo alimaliza mkataba wake Februari 26. Baada ya hapo USM Alger wakamchukua msimu wa 2023 2024 akiwa kama kocha msaidizi chini ya kocha Abdelhak Benchikha ambaye walikuwa naye kwenye kikosi hicho na kukaa benchi lake akiwa na game 10 pekee akiongoza kama kocha msaidizi ndani ya USM Alger. Baada ya hapo USM Alger wakambadilishia matumizi ama wakambadilishia majukumu na kumfanya mlezi wa timu 2023 2024 kuanzia Oktoba 10 hadi 2023 ambapo amekuja kujiunga na Simba. Baada ya hapo Oktoba 16 akawa ameacha kazi USM Alger. Kwa hiyo alihudumu kama caretaker mlezi, manager mlezi ndani ya USM Alger takriban siku 6. Baada ya hapo wakaachana na USM Alger, lakini pia Abdelhak Benchikha akawa ameondoka USM Alger.
Ndipo safari ya kurejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ilipoanzia hapo msimu wa 2023 2024 mwezi Novemba, wekundu wa Msimbazi wakamtangaza rasmi Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa kikosi wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Amerejea Tanzania akirejea na benchi lake la ufundi full, Farid Zemit, lakini pia kocha wa viungo Kamal ambaye watakuwa naye kwenye kikosi cha Simba Sport Club kwa ajili ya mchezo wa Jwaneng Galaxy. Tayari wanaanza majukumu yake ama wanaanza majukumu yao ya kazi siku ya leo katika viwanja vya mazoezi vya Simba Sport Club vilivyopo kule Bunju Arena kwa ajili ya maandalizi ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia dhidi ya Wydad Athletic Club ambao Simba akitoka Botswana atakwenda Morocco kucheza dhidi ya Wydad. Hiyo ni wasifu mfupi wa Farid Zemiti, kocha msaidizi wa Simba Sport Club, akiwa amehudumu ndani ya soka la Algeria kwa kipindi kirefu mno, akiwa hajatoka kwenda kufundisha nje ya soka la Algeria, kwa maana nje ya vilabu ambavyo vinatoka Algeria, akihudumu kama kocha msaidizi, akihudumu kama kocha mkuu, lakini pia akihudumu kama mlezi wa timu, akiwemo amehudumu takriban siku 6 za mwisho akiwa na USM Alger. Baada ya hapo ndipo waliamua kuachana na wakaamua kujiunga na Simba Sport Club. Je, nini maoni yako kwa wasifu huu wa Farid Zemit? Atakuja kufiti nafasi ya kocha msaidizi mwenye majukumu makubwa? Ifahamike kabisa ni kwamba ni kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Huyu kocha msaidizi yeye ni kumshauri tu na kumsaidia mambo madogo madogo pindi wapo mazoezini, wako kwenye game hivyo yani.